Wananchi wamehimizwa kuendelea kutunza fukwe kwa ajili ya kuhakikisha kuwa zinakuwa vivutio kwa wageni na utunzaji wa mazingira ya bahari. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmudi aliposhiriki kwenye zoezi la usafi kwenye ufukwe wa hoteli ya Protea Marriott Zanzibar Mbweni Ruins.
Fursa hii kipekee niwapongeze sana kwa kuanzisha utaratibu huu. Kwa kweli, kabla sijaenda mbali, niombe kutumia nafasi hii kutoa wito kwa hoteli nyingine zote za mkoa wa Mjini Magharibi ambazo ziko pembezoni mwa fukwe za bahari waige mfano wa Protea by Marriott Mbweni Ruins Zanzibar, mfano ambao kila mwaka wao wameweka siku maalum ya kusafisha fukwe za bahari, wakiamini kuwa biashara yao ni ya utalii, na kwa sababu biashara yao ni ya utalii, maana yake ni kwamba ili biashara yao iweze kuendelea vizuri zaidi, ni lazima na fukwe za mbele ya hoteli yao nazo ziwe zinavutia na zinaweza kutumika.
Amesema kuwepo kwa mazingira safi ya ufukwe kutawavutia watalii kuja nchini na kulisaidia taifa kuongeza mapato kupitia sekta ya utalii ambayo imekuwa ikiingiza kwa asilimia 80 ya fedha za kigeni na asilimia 27 ya pato la taifa.
Utalii pia unachangia wastani wa asilimia 80 ya fedha za kigeni zinazopatikana katika taifa letu. Na moja ya jukumu letu kama serikali kwa kushirikiana na wawekezaji mbalimbali kama walivyo wenzetu wa Protea ni kuhakikisha kwamba tuna utalii endelevu. Na ili tuwe na utalii endelevu, moja ya jambo ambalo tungelipaswa kulifanya kila wakati kuhakikisha kuwa mazingira yanakuwa rafiki wakati wote kwa mgeni kuja kutembelea katika nchi yetu.
Hivyo aliupongeza uongozi wa hoteli hiyo kwa kuanzisha zoezi hilo ambalo limekuwa endelevu, huku akizitaka hoteli nyingine kuiga mfano huo wenye manufaa kwa hoteli zenyewe na sekta ya utalii kwa ujumla. Meneja ya Protea Hoteli Marriott Zanzibar Mbweni Ruins, Nico Balinda, amesema hoteli hiyo imekuwa na utaratibu wa kuhamasisha jamii katika kusafisha fukwe za bahari.
Kwa sisi kama Protea by Marriott Zanzibar Mbweni Ruins tumefanya utaratibu huo kwa kushirikiana na jamii. Nashukuru sana jeshi la polisi, nashukuru sana sheha na watu wake, wametupa sapoti kubwa muda wote. Safari hii tukamuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaliona ni jambo jema, amesimama na sisi, ni jambo ambalo kusema kweli tumejivunia, tunashukuru.
Mkurugenzi wa Manispaa B Ali Abdalla Natepe amesema baraza hilo lipo tayari kushirikiana na taasisi yoyote katika kufanya shughuli za usafi.
Kama baraza la manispaa tupo tayari wakati wowote kushirikiana na taasisi ya binafsi au za kiserikali zozote zile katika kufanya shughuli hizi za usafi.
Pata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, uchambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibarleotz.